Kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Kwanza jana niliona ya kwamba mtu ambaye ana kazi, ghost worker kwa serikali, Moses Kuria anataka kulecture watu wa Milima Kenya. My friend Moses Kuria, juzi hapa hukuwa na kazi, umenisumbua na simu nikusaidie kukutetea kwa Jacaranda ndio upewe kazi. Saa hii unatulecture jinsi wewe unataka kutupanga. My friend Mheshimiwa Moses Kuria, milima imeenda zoea wale sauti ya wananchi. Mtu ambaye kawaida anatuambia ati Mheshimiwa Rigathi Gachagua ana incite wananchi. Wapi? Gachagua is former deputy president. Wewe kama Moses Kuria, ni leo ndio umejua kwamba Gachagua anafanya siasa ya ukabila. Ndio umegundua saa hii. Ndio umegundua sasa Milima Kenya wanafanya siasa ya ukabila. Nataka kuambia Mheshimiwa Moses Kuria, hii mambo njama ya kuleta mambo ya dikteta, William Ruto hawezi chaguliwa. Hata Mungu mwenyewe anajua kwamba Ruto hawezi chaguliwa Kenya. Hiyo anajua. So Mheshimiwa Kuria, unajua watu kama Kuria unaweza pata kwa interview kwa TV na radio, lakini ambie Kuria aende kwa Kiambu kwao Gatundu North, hawezi kanyaga na miguu, kwa sababu wao ndio watu wamechangia umaskini hapa Kenya, wao ndio wamechangia biashara yetu kuharibika, wao ndio watu walikuwa wanafanyia Kenya Kwanza campaign. So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Moses Kuria, heshimu jamii yetu ambayo ni Wakikuyu, heshimu wafanyabiashara yetu ambao ni Wakikuyu. Wewe kama unakula kwa Ruto, kula polepole, imebaki mwaka 3 usafirishwe, ende upumzike nyumbani. Ati Moses Kuria sasa advisor ya president. Ndio maana hii Kenya haiwezi endelea mbele. Moses Kuria ambaye akili iliruka kitambo. Surely. Sasa Ruto amekosa advisor yote. Kuria ndio sasa advisor anaambia Ruto ukiweka hapa Kenya itakuwa mzuri. Bwana, mimi nataka kuambia rafiki yangu Moses Kuria, Mheshimiwa Kuria, Kenya iliyoko ya kwamba mnatafuta supremacy ya mambo ya uongozi ya Milima Kenya. Na wananchi ambao wale wa kawaida wale wadogo wamekataa supremacy ya Moses Kuria, wamekataa supremacy ya serikali ya Kenya Kwanza, wanataka kusikizwa. Na cha ajabu unasikia saa hii Wakikuyu wamekubali kutawaliwa na mtu fulani yenye si Mkikuyu. Then Moses Kuria wanaona kwamba ati kuna wanasiasa wanapangana kufanya siasa ya ukabila. Mimi nataka kuambia Moses Kuria, ukienda leo Kiambu, the best candidate ya governor ni huyo ulitaja jana, Mheshimiwa Wamuchomba. Huyu ni mtu ambaye safi. Kama unataka the best candidate, since tukuwe na serikali ya majimbo Milima Kenya, hatujawahi kuwa na the best candidate kama Wamuchomba. Enda Githunguri, mahali Wamuchomba anatoka, uangalie ile kazi ambayo huyu mama amechapa. Gachagua akisema akue governor, shida iko wapi? Shida iko wapi? Mama ambaye kuna msimamo, anasema mafikio zake. Yaani akina Kuria wanataka mtu ambaye anaambia left, left. Kama kuna mtu alipinga Ruto hata kabla Gachagua kupinga Ruto, ni Mheshimiwa Muthoni Wamuchomba. Muchomba aliona Ruto kitambo. Muchomba aliona akina Moses Kuria kitambo. So kama Wamuchomba anatakana kuwa governor 2020, 2027 is the best candidate from the people of Kiambu. Huyu ndio kiongozi ambaye anatustahili. So mimi Kuria hawezi kuniambia ati sasa wao watetezi wa wananchi, wao ndio wanapea William Ruto advisor, sijui wao my friend. Kuria anafanya kazi ya uwalaghai. Uwalaghai ya kwamba yeye kama Kuria ni ghost worker kwa serikali. Yeye hana chochote. Ni cheo gani umesikia kwanza vio wati ya kwamba hadi saa hii sasa ati kuna cheo mahali anaitwa advisor.
Oya jamaa.
Na kupiga ngumi. So ukiangalia hizo mambo kama hayo ni mambo ambayo lazima ujiulize. Ukiona Kenya inaharibika, inaharibika kwa sababu kina Kuria atuzao hao ndio advisor ya Mheshimiwa President. Kenya haiwezi enda mbali, haiwezi.
Yes.
Kuria mbali tuambie tuue waue Raila Odinga. Si huyu ni Kuria anatuambia Raila Odinga auliwe. Si ni huyu Kuria moja?
Kuria ni muongo.
Sasa saa hii kwa sababu amekataliwa kwao na Wakikuyu, anakuja kupiga PR kwa TV. My friend, ushindwe katika jina la Yesu Kuria.
Yes.
Kuria, ninakutuma kwa bosi wako Mheshimiwa Rais William Ruto. Ambia rais kama mtu ambaye anajaribu kumshauri, kwa sababu yeye ni mshauri wake, ambia Ruto ground wa leo 2025 ni tofauti na ule ground ya 2022.
Yes.
Iko tofauti sana.
Yes.
Iko tofauti sana. Kenya tunataka.
Kama sisi wananchi Kenya, tunataka kama sisi wa Kenya, ile policy Mheshimiwa Ruto alituhusia wakati uchaguzi ya kwamba atahakikisha mlala hoe akuwa na pesa kwa mfuko, hayo ndio tunangoja yenye Ruto hajatimiza. Jinsi alituambia kwamba ata make sure ameajiri mama mboga, tunangoja mama mboga tuone. Jinsi alituambia kwamba atajiri mtu wa bodaboda, tunangoja kuona. Kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mtu wa bodaboda, sawa, tumekubalia na yeye. Kama Mheshimiwa Baba ni mtu wa mkokoteni, sawa, tumekubalia na yeye. Hatutaki masuala ya kukanganya wa Kenya. Sasa leo hii unapata mwingine ambaye amepiganisha ng'ombe huko Kakamega, anaitwa Boni Khalwale. Amepiganisha ng'ombe. Eh? Amepiganisha ng'ombe kule Kakamega hadi ng'ombe yake ikaua mfanyakazi. Then leo anasimama Mosi Birijuko anasema sisi Mheshimiwa President tunakushukuru. Sijui wewe unaomba miradi juu ya gari. Unaomba mradi ya nani ya Khalwale juu ya gari. Wewe kweli ni mtu ambaye umesoma ati ni doctor. Doctor akupiganisha ng'ombe.
Akwende, akwende.
My friend, tunataka viongozi kutoka kule Western yenye wanajua ya kwamba wanatafuta nini. Hatutaki viongozi wa kuomba miradi kwa matanga. Hatutaki viongozi wenye wanaomba mradi kwa kanisa na kwa barabara. Tunataka viongozi wenye wanaomba mradi kwenye ofisi ambayo anastahili kuomba mradi. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia Mheshimiwa Atwoli, hatukuwe na pesa, hatukuwe na minyororo 10 kwa shingo. My friend, Natembeya sio ligi yako, Natembeya sio rika yako. We need change. Tunataka mabadiliko. People like Atwoli ndio hawataki mabadiliko Kenya. Hao ni watu wamekwama. Atwoli amekaa kwa koti more than 60 years, hata kabla mamangu mzazi kuzaliwa. Atwoli ako kwa koti. Bado tu ako kwa koti. Atwoli huu mmoja kama ni mtu ambaye anaweza kurudisha mkono kwa jamii, hakuna chochote Mheshimiwa Atwoli amefanya Khwisero Kakamega County. Atwoli ako na influence ya kufanya national government kuweka lami Khwisero mzima. Ako na uwezo.
Akwende, akwende.
Atwoli huu mmoja ako na influence ya kufanya Kakamega ikuwe capital city, lakini hana haja kwa sababu anataka Mluya kuwe maskini. Atwoli ako na uwezo ya kufanya Mumias Company ikuwe na mwekezaji vizuri, lakini Atwoli kwa sababu hataki, kwa sababu Mluya akikuwa na kazi, Atwoli atapata njia ya kwenda kudanganya serikali. Atwoli wewe ni cartel.
Kweli, kweli, kweli.
Atwoli wewe ni mkora. Atwoli anakula na Wahindi na anakula na Wachina na anakula na wafanyakazi wale wenye kazi, ndio Wakenya wanadhulumika. Ni siku gani Atwoli amesimama kutetea mwananchi ule mdogo? Atwoli kila mara serikali. Serikali iliyopita ako kwa Raila. Saa hii ako kwa nani?
Akwende.
William Ruto. Nataka kuambia Waluhya, time imefika, wakati imefika, tusimame, tuache ukiritimba, ojinga zoom, okateli zoom, nokumbavu zoom, nokabila zoom. Tusonge mbele kama Wakenya.
Akwende, akwende, akwende.
Lazima tuambie Mheshimiwa Atwoli, mambo ya ujinga zoom, okumbavu zoom, nokateli zoom, nogunu zoom, no uongo zoom, ya kublackmail Waluhya. Enough is enough. Atwoli, wachana Waluhya. Wacha Waluhya ipangwe na gavana wa Tanzania. Wacha Waluhya ipangwe na Masengeli. Wacha Waluhya ipangwe na watu ambao wanataka mageuzi. Wacha hiyo kora yako. Masengeli ni mtu mmoja, juzi ameweka tournament ya kunacha talent ya wana Kakamega. Wewe kama Atwoli, ni nini unafanya? Kazi yako ni kuoa tu watu wadogo wadogo.
Ni tumbo tu.
Koma. Wachana na mambo ya uongozi wa Kakamega. Wachana mambo ya uongozi wa Western Kenya. Heshimu Natembeya, heshimu Masengeli, heshimu wale viongozi wanataka mageuzi. Koma kabisa. Koma Atwoli. Koma kabisa.
Kabisa, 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 wewe ndio mwesh, wewe ndio mwesh.
Koma kabisa. Koma kabisa. Asante sana, Mungu abariki.